Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Bi Safia Nasoro Naunda. Nimepima korosho kwenye chama hii, chama yangu Bahari AMCOS, kilo 83 tarehe 20 ya mwezi wa 11. Bango likaletwa tarehe 20 ya mwezi wa 12. Nikaona kimya, nikaondoka tarehe 26 ya mwezi wa kwanza kwenda kukumbusha, baada ya kuona muda mrefu na mimi ninaziki. Nikaenda kwa Charles, akaniuliza maswali, unaitwa nani? Nikajitaja. Unatoka nani gani? Chama gani? Nikamtajia. Unatoka benki gani? Nikamtajia. Sijui nini warehouse nikataja, CPR nikataja, umesikia? Benki nikataja na namba yangu ya benki nikamtajia, benki BOA, mambo yote. Akasema labda benki nani, account benki imelala. Nikasema haijalala, piga simu, mpigia Enesmo au Abedi wa BOA. Kweli wakapiga, kaonekana kwamba benki ya account benki haijalala. Basi pale akanipeleka kwa Musa. Mimi nimekwenda kwa Musa, Musa akamtafuta nani? Katibu. Katibu akasema basi nakuja. Amefika pale katibu ameongea maneno mawili matatu, akasema basi ile pesa zimedabo, sijui kwenye benki gani, sijui Takoba zimedabo. Sasa mimi maana dabo mimi sikusoma, sijui maana dabo zimedabo hela zile, sasa itakuwaje? Basi bora tu nani tumpeleke kwenye namba yake nani, namba ya Tigo. Unayo namba ya Tigo? Akasema ndio, na Airtel na Tigo. Yeye akachukua simu yangu ameangalia angalia, basi akachukua karatasi pale kaandika andika, basi bwana nenda. Nikasema sasa naendaje hapa, ndio nikuelewe vipi? Anayeongea huyu katibu sasa, Musa yule ameniuliza maswali ya Charles. Kweli akaangalia angalia kwenye kompyuta akaona kwamba kila kitu kipo sahihi, sina makosa, kaunti ipo sawa. Basi sasa nimetoka tarehe 26 ya mwezi wa kwanza hadi leo, niliambiwa kwamba haifiki wiki. Sasa hebu niwaulize au nimuulize Charles, je, kutoka tarehe 26 mwezi wa kwanza hadi leo hii tarehe 10 kama sikosei, siku 11 haijafika hata wiki. Charles, swali kwako.
Mama alikuja ofisini kwetu na kesi yake ni rejeshi. Sio hivyo bibi? Kesi yako ilikuwa rejeshi, malipo alikosewa. Lakini tukienda kwenye malipo hajakosewa. Taarifa zake ziko sahihi. Lakini yeye alikuwa anatumia benki ya BOA. Tukampigia mtu anaitwa Onesmo. Akathibitishia malipo yameenda kwake. Changamoto yake ilikuwa kutoka benki ya ushirika kwenda benki ya wapi? Ya BOA. Hiyo ndio changamoto yake. Na mpaka sasa hivi mimi nifahamu changamoto yetu. Tukampeleka kwa sababu TANECU pale tuna mtu analipa anaitwa Musa. Tukampeleka ili tuhakikishe amefanyia nini? Malipo. Baada ya hapo sijajua kama hayakupata hela au amepata hela. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujapata hela.
Sijapata hata senti tatu. Na pesa zenyewe 191,233.6 na point sitini.
Kwa hiyo kwa sababu TANECU tuko nao hapa watatusaidia kujibu sababu wao ndio watumishi wao.
Maliza tu. Naelewa. Tumempigia mhusika wa malipo.
Hapana, hii kesi sio ya juzi kwa sababu ukisema ya juzi sio ya juzi, kesi ya siku nyingi.